E bwana, kuna vitu vingi sana ambapo of course vinazidi ku happen katika ulimwengu wa kimtandao, na of course kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijificha au siri nyingi zaidi ambazo ziko behind the scene, ambazo of course watu wengi wamekuwa wakiwish kutaka kujua kwamba ni kuna nini ambacho kinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii na waweze kupata majibu ambayo yanakuwa yamenyooka kwa asilimia kubwa sana. So Hot Data 24 ni sehemu yako sahihi kabisa wewe kuweza kupata news ambazo ni correct na ambazo zina usahihi mkubwa kwa namna moja au nyingine. So kuna big issue ambayo ina trend right now, na hii issue ikiwa inahusisha familia ya macelebrity wakubwa zaidi ambao hawa wameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana katika engo ya kimusic, kwa sababu tunaona vitu ambavyo wanavifanya right now vimekuwa ni vitu vikubwa sana, lakini pia wameendelea kupata massive success kwa namna moja nyingine katika engo ya music, wanazidi kwenda viral siku hadi siku, na hii huwezi ukaacha kuzungumzia familia kutoka hapa Tanzania, familia ya msanii mkubwa ama anaitwa Diamond Platnumz au Nasibu Abdul. Huyu ni moja kati ya maartist ambao wameweza kupave the way, naweza nikasema, au kufungua njia kwa wasanii wengine tofauti tofauti na kuweza kuanzisha record label, lakini pia kuwa pia ni kujitransform kutoka artist, lakini pia kuja katika engo nyingine ya businessman, kwa sababu moja kati ya interview aliyoweza kuifanya aliweza kusema kwamba yeye alikuwa anautumia mziki kama ni sehemu ya kuweza kujipatia kipato, lakini pia ni sehemu ambayo yeye alikuwa anatengeneza mtaji ili kuweza kufanya biashara zingine na kuweza kuwa prove watu long kwamba pia unaweza kuwa ni artist lakini pia ukawa na business nyingine ambazo unakuwa unazifanya, ambazo hizi tumekuwa tukiziona asilimia kubwa kwa wasanii wengine tofauti tofauti kama kina Davido, lakini pia wakina Olamide na wasanii wengine ambao wako hapa hapa Afrika, ukiachana na wasanii ambao ni wakubwa zaidi duniani kote kama kina Jay-Z ambao of course wanafanya vizuri na kumiliki pia mavitu ambao ni makubwa sana sana sana, kama anamiliki mtandao wake wa Tidal ambao huu unatumika kuweza kuuza music, lakini pia yuko na Dixon ambao ni brand yake ya kuweza kuuza kinywaji chake cha champagne na vitu kama hivyo. So ni vitu vingi sana ambavyo anakuwa na own, mtu kama Jay-Z, mtu kama Rick Ross, mtu kama Puff Daddy, Diddy. So hii ni kitu ambayo imempa lesson pia hata Diamond Platnumz kuweza kujikuta anaingia katika industry ya kibiashara. Ndio maana tunaona na Wasafi Bet na Wasafi FM, Wasafi Media yote kwa pamoja naweza nikasema, lakini pia ana mchezo mbalimbali ambayo anaifanya, lakini pia ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. So hii kitu imeenda kumpa uhuru mpana zaidi wa kuhakikisha kwamba anatengeneza many systems za kuhakikisha kwamba pesa basi inakuwa inaingia katika mfuko wake kila sekunde kwa namna moja au nyingine. So kuna jambo zito ambalo of course limeweza kuhappen, na hili likihusisha familia yake ya Diamond Platnumz kuwa kwamba kuna jambo ambalo amekuwa akilificha kwa kipindi cha muda mrefu, lakini right now limeweza kujireveal na kuweza kuonekana kwa watu na kuweza kuwapa alert kubwa sana na kuumiza vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu ni swala ambalo halikutarajiwa kwamba linaweza likaibuka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu familia iliweza kulikeep kama ni siri nzito, lakini siri bwana, huwaga wanasema ni ya watu wa siri ni ya mtu mmoja bwana. Ukishaanza kuweka watu wawili, basi obvious hapo sio siri tena, kwa sababu mwenzako naye ana rafiki yake, basi ataweza kumwambia na vitu kama hivyo, na jambo likawa ni spread up kwa kiasi kikubwa sana, na hichi ndicho ambacho kimeweza kuhappen kwa siri nzito ambayo walikuwa wameificha kwa kipindi cha muda mrefu sana, ili kuhakikisha kwamba basi wanaendelea kusababisha kwamba zile weakness zao zisiweze kuonekana, bali waendelee kuonekana kwamba wako na strengths ambayo ni nzuri zaidi na kufikia pia malengo yao au demand yao ambao wanakuwa wanaiweka siku hadi siku katika maisha yao ya kawaida. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imeendelea ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu siri imeweza kuvujika na imeweza kuspread kwa watu wengi sana, na wengi sasa wameweza kujua uhalisia wa kitu ambacho kilikuwa kimejificha kwa namna moja nyingine, ambacho of course familia yenyewe ilikuwa ina wish kuto kukiexpose kwa asilimia kubwa sana, na ikimuhusu tu Diamond Platnumz mwenyewe ambaye huyu ndiye mhusika mkubwa sana katika hii issue ambayo ina trend right now. So kuna jambo zito ambalo Zuchu pia alikuwa na wish kuweza kutaka kuliendeleza au kuendelea kulipambania kuhakikisha kwamba analifikisha katika level fulani, lakini imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana kwake kuweza kulifanikisha, na hili imekuwa ni swala.
Kuhusiana na yeye kuweza kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, ambalo of course limekuwa ni kwake ni swala kubwa sana, lakini kwa familia pia limekuwa likipingwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mamake Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hawaonyeshi interest kubwa sana kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz anaweza kupata mtoto na Zuchu au kuweza kumuoa Zuchu, kwa sababu wanaamini kwamba sio mtu sahihi kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kwa sababu ya umri pia ambao Zuchu yuko nao, lakini pia ya level ya success ukiangalia bado ni mtu ambaye ni wa kawaida sana, na ataenda tu kumnyonya au kuwa energy drainer kwa Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho of course mamake na Diamond Platnumz kwa kikwepa siku hadi siku. So wamekuwa wakitengeneza trick tu ya kutaka kumweka karibu Zuchu na kuweza kumtengenezea mazingira fulani tu ya kuweza kuona kwamba yuko pamoja, lakini kiuhalisia jambo haliko hivyo kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii bwana imeweza kumkumba sana hii kasumba Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, na inaonyesha dalili kabisa kwamba inamuaffect kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wa karibu ndio ambao ilibidi waonyeshe support ambao ni kubwa zaidi, lakini hao ndio wanaopinga vikali kabisa kuwa hili jambo halitakiwi kuweza kukamilika kwa namna moja nyingine. That's why vipingamizi vimekuwa ni vingi sana vya kutengeneza mazingira kuhakikisha kwamba Zuchu basi haolewi na Diamond Platnumz, na ili jambo lake analihitaji halitoweza kutimia kwa namna moja nyingine. Hii ni kutokana na kwamba watu wengi hawahitaji kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana anaweza kuoa for this time around, kwa sababu wanaamini atakayemuoa basi ataweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So hii siri bwana Zuchu ameamua kuiweka wazi, jambo gani ambalo analipitia kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz na wao, ili kuweza kuhitaji tu msaada kwa watu wengine ambao of course wanaweza kumsaidia aidha kisaikolojia, aidha kimawazo au katika namna moja au nyingine, ili aweze kufikisha ndoto yake ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu, kuhakikisha kwamba anampatia Diamond Platnumz mtoto, lakini pia anakuwa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa pamoja, amekuwa akifanya kwa pamoja. So anaona ni time right kabisa yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz kama ambavyo ilivyo kwa wanawake wengine ambao of course wameweza kuolewa na waume zao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ndio wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.